Kufuatia mabadiliko ya sheria ya manunuzi ambayo ilielekeza kuunganisha makundi maalum wakiwemo wanawake, sheria hii imetekelezwa kwa vitendo, ambapo wanawake wanne ambao ni makandarasi wazawa chini ya rais wa chama chao Mhandisi Judith Odunga wamepata fursa ya kusaini mkataba wa ujenzi wa barabara yenye urefu wa kilomita 20, huku Mhandisi Maida Waziri amesema watahakikisha wanatekeleza mradi huu kwa weledi.
Kwa kweli Mheshimiwa Rais aliweza kututengea miradi hii na miradi akawaomba TANROADS wakaitika kwa haraka sana, wakatuwezesha kupata hii miradi mkakati, ambapo kwa sasa tumefika hapa tulipo. Zoezi hili lilianza tangu mwaka 2022 mpaka sasa hivi ndani ya uongozi wake Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kama mnavyotuona tumekuja kujenga barabara ya lami kilomita 20, wanufaika ni wana Idiwili.
Sisi wanawake tunasema kwamba hatutamwangusha Mheshimiwa Rais, tutaifanya kazi hii kwa ubora, na tunasema kwamba tunawezeshwa tupewe nafasi. Na kwa nafasi hii tunaona kabisa tukienda kufanya mapinduzi ya uchumi kwa wanawake, ambao wako katika kijiji hii tutawatumia ili na wao wawe sehemu ya mafanikio ya kuboresha mazingira ya uchumi kwa wanawake.
Mradi huu unatekelezwa chini ya usimamizi wa Wakala wa Barabara TANROADS mkoani Songwe. Meneja wa TANROADS Mhandisi Suleiman Bishanga anaeleza gharama ya mradi huu, huku mkuu wa mkoa Jabiri Makame amesema serikali ina imani na utendaji kazi wa wanawake.
Hawa makandarasi wanawake ni kutokana na sheria ya manunuzi ambayo ilielekeza. Mheshimiwa Rais alitoa mabadiliko kidogo kwenye ile sheria kwa ajili ya kuunganisha vikundi maalum ambavyo vinahusisha wanawake, vijana, walemavu na wazee. Sasa hapa tunaenda kutekeleza ile sheria ambako jumla ya kilomita 20 ambazo zenye hizo gharama nilizotaja 42 bilioni ndio tunazishuhudia leo, tunawakabidhi akina mama.
Barabara hii pia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tufahamu inaunganisha wilaya yetu ya Mbozi na wilaya ya Ileje, lakini kuelekea kwenye nchi yetu, nchi ya Malawi ambayo ni jirani zetu.
Nitumie fursa hii kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa kuweza kutoa kipaumbele katika utekelezaji wa miradi kama hii kwa wakandarasi wanawake, lakini pia kwa wakandarasi wazawa. Nitumie fursa hii pia niwapongeze sana Chama cha Wakandarasi Wanawake kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya kwa kuonesha uwezo kwamba wanaweza kufanya kazi, kwa sababu ninaamini kazi ambayo mnakuja kuifanya hapa katika mkoa wetu wa Songwe sio kazi ya kwanza. Zipo kazi nyingi ambazo mliwahi kukabidhiwa na serikali na mkazifanya kwa kiwango kizuri, na ndio maana serikali ikapata imani kubwa kwamba hata mkikabidhiwa miradi mikubwa mtaweza kutekeleza kwa kiwango kile kinachotakiwa. Lakini wakati wote tunaamini kwamba wanawake wanapopewa kazi, hiyo kazi lazima ifanyike vizuri.
Simon Njezi na Rosie Kasekwa wamesema mradi huu utarahisisha usafiri pamoja na upatikanaji wa huduma muhimu.
Hii tumeupokea kwa furaha kubwa sana, maana tulikuwa tunausubiria kwa hamu kubwa sana. Ni miaka kadhaa tumesubiria tangia kipindi cha Kikwete unazungumziwa.
Tunashukuru kutuletea lami, maana tulikuwa tunaingoja kwa hamu kulingana na usafiri ulikuwa unatusumbua kwao, tunaona kwamba mkitutengenezea usafiri.
Aida Matthew, Clouds, Songwe.